Bahati nzuri ni kwamba Al Hilal yeye kashafuzu tayari ana pointi zake 9, yeye kashaondoka.
Unampigia hizo tisa hawezi kumaliza nje ya wawili.
Anahitaji alama 2.
Yani katika hapo anatafuta si pointi moja tu, unajua, au kama pointi 2, lakini yeye ana asilimia kubwa.
Pointi 2 anatafuta.
Kubwa ya
Ukija kuangalia nafasi ya pili na nafasi ya tatu na sisi tulivyo hatujaachana sana. Yani kwa maana kwamba mechi ya Jumamosi tarehe 4 dhidi ya TP Mazembe, kama tutamfunga Mazembe, na tunaenda kumfunga kwa sababu ukiangalia kikosi cha Yanga kina utofauti na mwalimu alivyokuja. Sasa hivi umeona hali ya kujiamini kwa kikosi, mchezaji mmoja mmoja ameendelea kuimprove. Eneo letu la ushambuliaji ambalo lilikuwa na tatizo kubwa sana, Prince Dube tangia amefunga na TP Mazembe amerudisha yale makali yake. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji namna ambavyo body language yao inaonyesha, ina maana kwamba wanautaka huu mchezo, na ukiangalia pressure ya mashabiki, tunabidi tushinde dhidi ya TP Mazembe. Tuna mchezo mwingine hapa nyumbani dhidi ya Waarabu ambao tulipoteza mechi ya kwanza.
UMC Alger.
Tukishinda na maana tukichanganya na hizi point tutakuwa tuna 7. Then mechi ya mwisho ambayo itakuwa na mimi kwangu mimi itakuwa mechi nyepesi dhidi ya Al Hilal ambaye atakuwa kashafuzu, hana cha kupoteza. Na maana atakuwa anaweka energy kubwa sana katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo sisi tutaenda tukiwa tunatafuta matokeo, lakini wao watakuwa wanacheza kwamba bwana sisi tushapata matokeo. Kwa hiyo kama hesabu zetu zitaenda vizuri, na naamini kwamba kwa namna ambavyo naiangalia klabu yangu ya Yanga tunaenda kufuzu hatua ya robo finali, kwa sababu timu yetu sasa hivi mchezaji, kocha, mashabiki ni kama tumerudi katika ile winning spirit yetu. Na nikwambie tu Kasuga kwamba timu ikitoke, yani timu inapofungwa inakuwa ni ngumu sana kushinda. Ndio maana sisi tulikuwa tuna pressure kubwa sana nje ya mashabiki, lakini wachezaji wenyewe wanahitaji kupata matokeo. Lakini hizi game 3-4 ambazo zimepita za ligi zimeturudishia kitu fulani ambacho kinaenda kufanya vitu vingi sana katika hatua hii ya makundi ya klabu bingwa. Na naamini hizi ndo mechi ambazo mashabiki wengi wa Yanga wanazipenda, kwa sababu tukiangalia usajili ambao umefanyika, tumeongeza wachezaji wengi ambao wanahitaji kutusaidia si kwenye ligi. Yani ligi tulikuwa tunaweza kuchukua hata Chama asingekuwepo. Ligi tulichukua kabla hata Dube hajakuwepo. Si kama unanielewa.
Kwa hiyo hawa mlioleta kwa ajili ya huko.
Kwa hiyo hawa tumewaleta watuongezee kitu ambacho kinaenda katika hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika, lakini pia kuzifikia zile ndoto zetu za kufika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo
Kwa hiyo kama tukisema hatima ya Yanga kucheza robo fainali, wala hakuna haja ya kuhoji hatima yenu. Wewe unaona kwa asilimia ngapi kama nikikupa kwenye 100?
mimi 100% tunafuzu.
Zote mnafuzu.
Kwa sababu risiti zitunzwe, hatuendi kupoteza mchezo yote. Hizi mechi tatu zote tunaenda kushinda. Kwa hiyo tukishashinda tunaingia hatua ya robo finali.
Na hii risiti ya Movich inaweza isichukue hata mwezi kutoka sasa, kutokana na mazingira namna ambavyo yalivyo.
Mwezi ufiki ni wiki 3.
Ni wiki tatu tu,
Tena mbili, tena mbili na nusu.
Si tunaanza Jumamosi. Mimi naamini
kwa sababu mpaka tarehe 19,
Maana tarehe 1 mpaka 19.
TP
mpaka tarehe 19 michezo yote mitatu itakuwa imekwisha chezwa.
yani
Na kwa ratiba namna ambavyo imekaa, tarehe 4 Young Africans atacheza dhidi ya Mazembe.
saa 10.
Baada ya hapo atasafiri kwenda kucheza na Al Hilal tarehe 12.
6 hizo.
Tarehe 18 anamaliza na MC Alger hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni wiki tatu tu shughuli inakuwa imekwisha.
Pointi 10. Tunafuzu tukiwa na pointi 10.
Sasa hapo kwenye